Simba walitususia mechi kwa Mkapa. Ni maneno ya afisa habari wa klabu ya Yanga Ali Shabani Kamwe, ambapo meneja wa habari na mawasiliano ya klabu ya Yanga Sport Ali Kamwe amesema mechi ya dabi dhidi ya Simba walikuwa wageni wa mchezo, lakini ndio waliosusiwa mechi na mashabiki wa Yanga ndio waliojaza upande wao na jukwaa kulikuwa mashabiki wa Simba. Kwa mujibu wa Ali Kamwe, anadai kwamba wakati wa mchezo huo ambao ulikutanisha miamba ya soka hapa Tanzania, Simba na Yanga, ambao ulikutanisha Oktoba 19, 2024, basi anadai kwamba mashabiki na wapenzi wa klabu ya Simba waliweza kuwasusia mashabiki wa klabu ya Yanga, na ndio maana baada ya upande ambao klabu ya Yanga huwa wanapendelea kukaa, basi walivyojaa wakatakiwa waende na upande mwingine wa klabu ya Simba na kuonesha kabisa kwamba Simba waliweza kuisusia mechi hiyo na kudai kwamba mashabiki ambao waliweza kuingia kwenye ule uwanja japokuwa wao walikuwa ugenini, basi walikuwa ni takriban 25,000, lakini cha ajabu walivyojaa 25,000 walienda mpaka kwenye majukwaa ambayo ilitakiwa wakae mashabiki wa Simba. Ameweza kuzungumza hayo yote hayo kuelekea kwenye mechi ya Yanga baina na JKT Tanzania, ambapo aliweza kuzungumza kile ambacho kilitokea kwenye dabi ya Kariakoo, ambapo iliweza kuwakutanisha miamba hiyo na Yanga kuweza kuibuka kwa ushindi wa goli 1-0, ambapo anadai kwamba wao kama Yanga walikuwa ni wageni katika mechi hiyo ambayo ilipigwa kwenye uwanja wa Mkapa, lakini cha ajabu wao ndio waliweza kujaza ule uwanja tofauti na watu walivyotegemea kwamba wale ambao walikuwa wahusika, yani wenyeji wa mechi ambao ni Simba, ndio ambao walitakiwa waweze kuujaza ule uwanja, aidha pengine waujaze kabisa au kwenda mpaka kwenye majukwaa ya klabu ya Yanga. Lakini cha ajabu ambacho aliona cha tofauti ni kuwa wakati wao walitegemea Simba waujaze, lakini cha ajabu ni kwamba Yanga ndio waliweza kuujaza uwanja na wakaweza kwenda mpaka kwenye majukwaa ambayo huwa wanakaa mashabiki wa klabu ya Simba, na kudai kwamba hivyo alitafsiri kwamba ni kama waliweza kuwasusia hiyo mechi, hivyo hatamani tena waweze kutojaza viwanja vingine ambavyo watakutana na timu nyingine tofauti na Simba.